Kwenye orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika, klabu ya Simba Sports Club hauwezi kuiacha kuitaja kwenye tano bora kwa sababu ya hivi karibuni mafanikio yake ndani ya uwanja ambavyo amekuwa ikifanya kuweza kufika hatua ya nusu fainali mfululizo zaidi ya mara 4 kwenye kombe la CAF Champions League, lakini pia kufika mara kwenye kombe la shirikisho imedhihirisha kwamba hii ni klabu ambayo ina consistency ya hali ya juu. Ni msimu huu tu peke yake ndio ambayo inashiriki kombe la shirikisho kutokana na kukosa nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, ukiacha kipindi kile ya kushiriki kombe la shirikisho kwa sababu ya kutofanikiwa kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League kwa kupata nafasi ile kwa kutolewa na Jwaneng Galaxy. Lakini hii ni tofauti kidogo ya msimu huu kwa kutoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa kumekuwa na namna bora ambayo viongozi wamekuwa wakijidhatiti kuona kwamba wanaweza kurekebisha makosa ambayo wameweza kuyafanya msimu uliopita kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini hii ni habari njema kwa kila mwana Simba kutokana na namna ambavyo viongozi wameamua kushikilia bango kuona wanafika hatua ya mbele zaidi kwenye klabu yao. Hakika ya kwamba hii ni hatua kubwa sana kama ambavyo nimeweza kutanguliza hapo awali. Klabu ya Simba imeshusha jopo la wakandarasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba marekebisho ya uwanja wa Mo Bunju Arena yanatimia kwa wakati. Pengine uliwahi kushuhudia mambo kama haya msimu uliopita, labda yakihusishwa kuhusiana na masuala ya ujenzi, lakini safari hii Simba wameweka kipaumbele kuhakikisha kwamba uwanja wa Mo Bunju Arena unatimia kadri haraka iwezekanavyo ili kuweza kutumika pengine msimu ujao. Na sasa hivi na inawezekana inspiration umeipata kutokana kwenye uwanja wa KMC ambavyo ilivyo, so pengine tuone itakavyokuwa, lakini ni jambo jema. Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section? Lakini nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii na upenda sana sana kunisikiza pia.